Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
Naitwa Gozibeta Fideli, mkaaji wa kijiji cha Katoke. Mpango wa TASAF umenisaidia sana tena sana. Mimi kabla TASAF ilipoingia nilikuwa naishi kwenye nyumba ya majani. Baada ya kuishi kwenye nyumba ya majani, nyumba hii nilipopewa TASAF mara ya kwanza, nikanunua mabati nikaongezea kwenye nyumba hii. Nikawa nimetoa majani kaweka mabati. Nilipoweka mabati nikakaa nikakaa, kawa ananipa ananipa. Baadaye nikawa nanunua bati moja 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 moja, nikafikisha mabati 9. Na watoto wanaosoma ni watoto watano, walikuwa watano. Sasa hivi nimebakiza watoto wanne. Mmoja yuko sekondari, watatu wako primary. Kwa hiyo mimi mpango wa TASAF umenisaidia sana tena sana, umenitoa mbali. Asante.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hela hizi za TASAF zinaletwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Ndiyo.
Dr. John Pombe Magufuli.
Ndiyo.
Kwa hiyo unamshukuru, na kingine zaidi cha kumshukuru ni nini?
Yaani Namshukuru, yani Mungu amjalie, yani amjalie sana.
Asante.
Kwanza kabisa nafikiri kati ya TASAF nafikiri imetengenezwa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mimi TASAF imenikuta katika matatizo magumu nikiwa mgane wa watoto 7, nikiwa na katoto ka miezi kama 3. TASAF ilipofika nikiwa bado ni mgonjwa wa ugonjwa wa enia. Kwa hiyo hali yangu ilikuwa ni ngumu na ni mbaya. Kwa kweli TASAF ilipofika imeniwezesha, nimeweza kupata mafanikio makubwa mpaka sasa hivi ninavyoongea. Ni miongoni mwa watu naweza nikaingia kwenye wanaume na mimi nikaongea kwamba mimi ni miongoni mwa wanaume wa Katoke ambao sina wasiwasi kwa sababu ya kutokana na TASAF. Kwanza moja kabisa, kale katoto kalikuwa kameachwa na mamake akiwa na miezi 2, kameweza kufika mpaka sasa hivi kako darasa la 3. Kanasoma vizuri, kanaendelea vizuri na shule. Pili, dada zake ambao walikuwa ni wakubwa na walikuwa ni wanafanya kazi ya kumtunza pale nyumbani, na wao wameendelea na masomo vizuri. Na mmoja wapo sasa hivi amefanikiwa kwenda form 5 kwa mwaka huu. Yote imetokana na matunda ya TASAF. Lakini pamoja na hayo, nina nyumba ambayo kwa upande wangu mimi naona kwamba nimeweza, kwa sababu nyumba yangu ni tofali za kuchoma na msingi wa mawe, ingawa sijaimalizia, lakini kwa sasa hivi inanifanya mimi sina wasiwasi kwamba nitakuwa mkazi halali wa kijiji cha Katoke nikiwa na nyumba ya kudumu ambayo ninaweza kuishi miaka kama 15 mbele bila kuomba msaada wa mahali pa kuishi. Kwa kweli kwa hali hiyo ninajisifia na kujivunia kutokana na TASAF. Pamoja na hayo, tayari nilikuwa nimeanzisha kamsingi kadogo na ni tayari na mabati kama 10 mengine ambayo nimewezesha kwa ajili ya ambayo nimenunua kutokana na hela ya mwaka jana, na bado na mifugo nimewekesha pembeni kwa sababu ya kutokana na watoto pale nyumbani, lakini na mifugo mbuzi watatu ambao nimewekesha kwa rafiki zangu. Kwa kweli kwa upande wa rais wetu ninamshukuru, tunamshukuru kwa wakazi wa Katoke, kwa sababu sio mimi tu, na baadhi ya wengine marafiki zangu nawafahamu, na wengine kwa nikiwashauri, bwana, hii TASAF imekuja, tusiache. Huyu rais kwa kweli kwa sasa hivi au iwe kumbukumbu kwa ajili ya kizazi changu na kizazi kijacho wakute, na nina mpango wa kuweka nembo ya TASAF kwenye nyumba yangu, ili atakayepita au anaangalia kwamba TASAF ilipita hapa, na ndio ilikuwa na mpango wa kuweka nembo hii.
TASAF na mkakati wa kupambana.